Haya, naam, naam.
Mjomba, karibu sana. Karibu sana.
Mjomba, shikamoo.
Naam, marahaba. Ehe.
Karibu ukae.
Karibu.
Ah, kwani hata nakaa mimi hata sikai. Mambo yaliyonileta hapa ni ya msingi zaidi kuliko hata kukaa.
Jamani.
Sawa.
Ungekaa.
Nikae hapa ninywe soda, mniletee soda ili nishindwe kuongea mambo yaliyonileta. Samahani sana. Mimi nikwambie kitu binti, mimi ukiona nimekuja nimetia timu hapa ndani, nakuaga nimetumwa na familia nzima. Mimi kitu nikiongea kwenye familia kimenyoka hivi. Na nakuaga nimenyoka. Kwao wamenituma wao kama ndugu wote kutoka kwa huyo kijana wetu. Toka tulivyokukabidhi kijana wetu, saizi ni mwezi wa pili. Toka huko na kijana wetu. Tunaona kimya. Mimi nimekuja hapa sioni huko na kopo ukitema mate, sioni hapa hata huko na maembe. Maembe upendelei. Ai, mimba inapenda udongo. Hatuoni udongo. So nimekuja kuulizia hapa. Kwani wewe unampa?
Sasa mjomba, mambo gani unaongea mbele ya mwanamke?
Mjomba.
Kwamba naongea mbele ya mwanamke. Basi kaa hivi.
Sikili, mjomba, hayo ni mambo
Kaa hivi.
Mjomba,
Nitaka
ya kuongea mimi
unakosea.
niulize huwa unampa?
na mume wangu. Mambo ya kuongea na mume wangu mjomba.
Unakosea unavyofanya mjomba.
Sasa wewe unasema mambo ya kuongea wewe na mume wako, lakini huyu ni maana yake ni familia yetu sisi. Kama kuna shida lazima sisi tujue how we fix it. Unaona bwana? Au nimekosea kuuliza? Huyo mtoto mkimzaa sisi tutahusika hatutahusika?
Sawa mjomba, basi tukae tuongee.
Hatukai. Hiki kitu kidogo cha kusema tukae mpaka chini tuongee.
Mimi namjua, mwache aongee.
Basi nyinyi semeni ni lini sasa na nini?
Mimi namjua.
Lini mnazaa?
Mjomba, basi tupe muda, mimi na mume wangu tutaongea.
Muda tena mnazaa lini? Basi mambo yasiwe mengi, mnazaa lini? Mimi nisionekane kama napinda pinda. Mnazaa lini? Anaitwa nani?
Ila mjomba unanikosea. Mimi nakwambia kweli unanikosea.
Anaitwa Ika. Anaitwa Ika.
Ndio anaitwa Ika.
Ika unazaa lini? Samahani lakini kama nitakuwa nakukwaza. Yaani kabisa sisi ukoo wetu kuzaa ni kipaumbele.
Mjomba, naomba utupe muda mimi.
Ika sio kupeana muda. Sasa kizazi kipo. Samahani lakini.
Sasa mjomba unakosea unavyosema hivyo.
Sasa sinaulizia. Sisi tulitoa michango kwenye harusi.
Sasa
Tulitoa michango kwenye harusi.
Lakini mjomba, hayo ni mambo ya kuongea sisi kama familia, mimi na mume
mlitoa.
Okay, tuwape muda gani?
wangu.
Tuwape muda gani? Si tunataka wajukuu. Tuwape muda gani? Si kwenye ukoo wetu. Nikwambie kitu binti. Ndugu ni kitu, yani kuzaa ni kitu cha nini?
Sasa mjomba, mpaka umsogelee mke wangu hivi unanikosea.
Kwa mimi naonekana nimemsogelea. Una uhakika nimemsogelea?
Sio kwamba unaonekana unamsogelea wewe, uone unachokifanya.
Mimi nimemsogelea. Nimemsogelea mke wako mimi? Mimi nimemsogelea mke wako? Sasa sikiliza binti, mimi nawapa tu huu mwezi basi. Naenda kuwaombea huko msamaha kwa ndugu zangu, nawapa huu mwezi. Mwezi wa 5 mwishoni hapo unapokuja tunaomba sasa tuone sasa unatema mate. Basi si tuna uchungu na kijana wetu. Kama huwa umpi mpe. Basi nawe jitahidi. Yaani jitahidi usituangushe. Unajua asipokuwa anaanza kutematema mate, unaonekana kama uperform vizuri.
Sawa.
Yaani ukipanda stejini perform vizuri basi. Kama tulivyokuwa tumekueleza kwenye big party, perform vizuri basi. Wewe unajuaga kabisa hawa wamama. Yaani sipendi, mimi sio muongeaji. Mimi sio muongeaji lakini almost I am the. Jitahidini tu mzae basi.
Yaani familia yako ndio ina
Basi mama.
Mzae sio familia. Mfanye nini? Samahani sana.
Mjomba sawa, nimeshakuelewa.
Haya sawa. Hey.
I see.
Tuangoe wazoe.